Time.
Na mahakama ya Malindi imewaruhusu maafisa wa idara ya upelelezi kuendelea kuwazuilia washukiwa wanne wa dhehebu tata la Kwa Binzaro kwa siku 60 zaidi ili kuruhusu uchunguzi kukamilika. Hakimu Mkuu Joyce Shiundu Wesonga pia aliamuru polisi kuwazuilia Kahindi Gharama, Thomas Mukonwe, James Kahindi Kazungu na Shalin Tembo Anindo katika vituo tofauti vya polisi kwenye kaunti ya Kilifi. Kulingana na Hakimu Mkuu Wesonga, walalamishi wengine wanne wataendelea kuzuiliwa kwa muda wa siku hizo 60 ili kuruhusu muombaji kukamilisha, na kizuizi hicho kitakuwa katika kituo cha polisi cha Ngerenya, Kilifi, Watamu na Kijipwa mtawalia au kuimarishwa na muombolezaji wa kituo cha polisi cha Kijipwa.
Complexity of the offences under investigation. Therefore, the prayer for 60 days in the circumstances is reasonable and proportionate. Consequently, the court orders as follows: that the application dated 2nd of September 2025 be and is hereby allowed. The 8th, 9th, 10th, and 11th respondents shall continue to be detained for a further period of 60 days to allow the applicant to conclude investigation, that the detention shall be at Ngerenya, Kilifi, Watamu, Kijipwa Police Station, respectively, or any other police station within Kilifi County as may be deemed necessary by the applicant, that the applicant shall ensure the respondents' rights as enshrined in the Constitution are upheld during the detention, that the investigation shall file a status report on investigation every 3 weeks until expiry of the 60 days.
Idara ya kurekebisha tabia imepata afueni baada ya serikali ya Japan.